Aina ya matoleo. Na nilieleza mambo mengi pale, nikasema kuna aina nyingi za matoleo, na nikasema kwamba tunajifundisha kutoa na Mungu wetu, he is a generous and cheerful giver. Kwa hivyo hatuwezi kumchallenge Mungu na utoaji, lakini tunapotoa vizuri tunaonyesha kwamba tunaweza kuwa na tabia ya Mungu. Jambo lingine ambalo nilisema ni kwamba why God gives us, He gives us so that he can increase the seed. God gives us so that he can increase our seed. Mungu tupatia sisi ili mbegu zetu ziweze kuongezeka. Mungu hupendezwa sana na mbegu, na zile matoleo huwa tunatoa huwa ni kama mbegu. Kwa hivyo wakati unaona Mungu anakuongezea mshahara, wakati unaona Mungu anakuongezea mapato, wakati unaona biashara yako inapanuka, Mungu anafanya hayo ili ile sehemu huwa unatoa kwake iweze kuongezeka, utoe zaidi. Na tukasema jambo hilo linakuwa sababu kuu ya Mungu kukubariki. Ukitaka kusoma andiko hilo, hatutasoma kwa sasa sababu najaribu kureview kidogo. Ni katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Na jambo lingine ambalo nilisema pale ni kwamba God is never interested with what is left, but he is most interested with. Mungu hana haja sana, ajali sana kile umebaki nacho. Wewe nenda nunua nyama kilo 2, ambia jamii yako nataka tusherekee. Mungu hana shida na hiyo. Wewe nenda lipa maziwa yako ya mwezi shilingi 5,000. Mungu hana shida na hiyo. Anasema kwamba ubariki mpanzi na mazao ili aweze kuongeza mbegu na kile kingine aweze kumwongezea pia chakula. Kwa hivyo kile kinachobaki Mungu amekubarikia kikiwa ni chakula yako, lakini baada ya umetenganisha na mbegu. Na nikasema ya kwamba kuna dhabihu ama kuna matoleo ambayo yako na kiwango chake. Kwa mfano fungu la 10, si kwamba huwa tunatoa, na ningependa jambo hili lituingie. We don't give tithe but we pay tithe. Huwanga hatutoi fungu la 10 bali huwa tunalipa. Huwa tunalipa. Na ndio sababu tunapokosa kulipa huwa iko na consequence. Huwanga iko na madhara yake, iko na mapigo yake, iko na hukumu yake kama hautalipa. Ni kama vile unajua wakati tunalipa kodi kwa nchi yetu ya Kenya, wale ambao tuna file returns, nataka tujue ya kwamba usipolipa kodi kwa nchi yetu ya Kenya ama kwa serikali yetu ya Kenya, nataka nikwambie utakutwa na watapambana na wewe. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati unalipa kodi, si msaada unapatia serikali, bali unalipa kwa sababu unalazimishwa kulipa na ni haki yako ya kulipa. Hivyo ndivyo huwa tunalipa baadhi ya matoleo mengine. Sasa nikarudi nikaja hapa nikasema these are the highlighted, ama hizi ndizo aina za matoleo ambazo ninaweza kuzungumzia. Nikaweka ya kwamba there is tithe, kuna fungu la 10. Kuna fungu la 10, alafu nikasema ya kwamba kuna malimbuko, the first fruit. Malimbuko, kuna mazao ya kwanza yanaitwa mazao ya kwanza. Alafu tukarudi tukasema ya kwamba kuna offerings ambazo is a seed. Kuna matoleo mengine ambayo huwa ni kama mbegu tunapanda. Alafu nikarudi nikasema number 4, kuna hii inaitwa alms giving. Alms giving, ambapo sasa hiyo nayo iko kivyake. Sasa niliongea juzi habari za fungu la 10 na sikuweza kumaliza. Lakini nikasema ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 6. Msomaji wangu, naomba Mungu akupatie neema kubwa, kwa sababu nataka nigawe muda nilio nao na niutumie vizuri bila kuchokesha watu ama bila kukwaza watu kwa sababu ya muda wetu. Naomba unisomee katika kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 6. Na kanisa hili, mtu akikuuliza kanisa la Mwachabo, House of Abundance, msingi wake ni gani? Ama uti wa mgongo wa kanisa hili ni gani?
Wapendwa, msingi wa ama the backbone of this house ni mafundisho, ni mafundisho. Na makanisa mengi utakuta kwamba kuna kanisa msingi wake ni uimbaji. Kweli hata wanaweza tumia ibada yote kwa uimbaji. Haya, kuna wengine yani vitu tofauti tofauti, lakini kanisa hili tuko katika uti wa mgongo wetu ni mafundisho. That's why ningependa kusema ya kwamba ni vizuri kila mmoja kukumbatia mafundisho yanapopita. In the book of Malachi chapter 3 verse 6.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa,
ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa.
enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Turudi kwa namna gani? Haya ni malalamiko, Mungu analalamika na anasema ya kwamba ninapomwambia mnirudie, mnaanza kuuliza tukurudie kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu.
Mumeniibia kwa zaka. Zaka ni fungu la kumi na dhabihu zingine.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Nyinyi mmelaaniwa. Ngoja ngoja, kuna ile mstari ambao uko pale, mstari wa ngapi? Mstari ambaye nauliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mstari wa 8.
Mstari wa 8, Kiingereza inasema will a man rob God? Kiingereza haisemi kuiba, inasema kunyang'anya, mnyang'anyi. Kuna tofauti ya mwizi na mnyang'anyi. Mnyang'anyi ni yule anakuja kwa nyumba kama umefunga, ako na vifaa vya kuvunja, alafu ukitokea kumzuia, ako tayari apambane na wewe akuumize, ili aanze kuiba kile alikuja kuiba. Huyo ni roba, mnyang'anyi. Lakini mwizi huwa anakungojea wakati umetoka ukasahau kufunga nyumba, aingie achukue television akimbie, na akikuona ama akikutana na wewe aiangushe chini, aruke ukuta wa futi 6 na akimbie. Huyo ndiye mwizi. So Mungu, Kiingereza ina tafsiri vizuri zaidi, kwa sababu inasema ya kwamba mmeninyang'anya. Now turudi pale pale ulikuwa umefika. Ninyi mmelaaniwa. Endelea hapo.
Mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Nataka nijiepushe na mengi, niweze kuongea kwa uchache, maneno yaliyochambuliwa kidogo yakaweza kubeba uzito mwingi, kwa sababu kanisa wapendwa, ili jambo la fungu la kumi Mungu aliliweka ili akapate kupima mioyo ya wanadamu. Basically, ulipaji wa fungu la kumi, nilisema juzi ya kwamba huwa unakuja kwetu kwa sababu ya vitu viwili. Jambo la kwanza ni security. Fungu la kumi huwa linaongea juu ya security yako. Jambo la pili, fungu la kumi huwa linaongea juu yako kwa njia ya abundance, utele. So when we talk of tithe, we are talking of two things, security and abundance, na utele. Bwana asifiwe sana. So na msingi wa hili neno ama hili jambo la fungu la kumi ilikuwa inatolewa kwa yule mkubwa wako anayewajibika na upande wa your security.
Ulitolewa katika misingi ya kwamba yule ambaye ni mkubwa wako anaweza kuauthorize, anaweza kuordain blessings to come upon you. Now, tunapoongea habari ya fungu la kumi, tunaongea habari ya toleo ambalo Mungu aliliweka pia kwa njia ingine kupima moyo wako, how you value God, vile unavyodhamini Mungu, vile unavyoweza kuacha shida zako ukadhamini sheria, ukadhamini neno la Mungu, ukadhamini ambaye amekupatia, ukadhamini aliyekuumba, ukadhamini yule aliyekuweka. Bwana asifiwe sana. Jambo moja nitakueleza ni kwamba ukiwa na mtoaji wa fungu la kumi mzuri kanisani, unaweza kumonita magonjwa yake, kwa sababu jambo la kwanza, Mkristo akigonjeka, moyo wake ukitatizika, jambo la kwanza kuzuia kutoa ni fungu la kumi. Huwa anazuia kutoa fungu la kumi. Hiyo ni kuonyesha kwamba moyo wake umetatizika. Mkristo ambaye ako na uhusiano mzuri na Mungu, amebarikiwa na Mungu, moyo wake uko salama, uko sawa, ameokoka vizuri. Jambo la kwanza, atakiwa na kitu, akipata fedha, tamanio lake ni kwamba nitenge sehemu ya Mungu. Kwa hivyo ukiwa na kanisa ambalo unashuhudia kwamba out of watu 100, watu 10 ndio wanatoa fungu la kumi, hiyo inakuonyesha kwamba idadi ya watu waliodhamini Mungu kuliko maisha yao, waliodhamini Mungu kuliko vitu vyao, waliodhamini Mungu kuliko mahitaji yao ni kiasi hicho. Na kama ni kiasi hicho, hiyo inakuonyesha kwamba kuna magonjwa hayatakosekana kanisani, because the value of God ndani ya mioyo yao iko chini.
Oh, yes.
So kuna vitu ambavyo hawezi kukosa kuvishuhudia katika kanisa wakati umepima na njia hiyo ukaona vile ilivyo. But let me say, the Bible says, come near to me and I will come near to you.
Yes.
The more unakaribia Mungu, the more Mungu naye anakukaribia.
Amen.
Tulisema ya kwamba, ama wacha nifuate kidogo, kuna mahali ambapo nimependezwa na mstari mmoja pale. Mstari wa 10 unasema ya kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Sheria ya Mungu inasema usimjaribu Mungu wako, lakini tunapofika kwa fungu la 10 anasema unijaribu. Hii inaonyesha kwamba Mungu anataka umjaribu uone kama hatafanya kile alichokiahidi, na anadhamini ya kwamba ukitoa fungu la kumi yeye ni mwaminifu, atatenda kile alichokiahidi. Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka, hata kisiwemo nafasi ya kutosha haula. Mstari wa 11, baada ya kufanya hivyo, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Yes.
That is security. You know, the Bible says it is the blessing of the Lord maketh one rich, and he addeth not with his sorrow. Mpendwa, tukasema siku ile ingine, Mungu anapokutazama hata wakati anakubariki, anaona uzao. He never see a single person, huwa anaona uzao. Ndio sababu alipobariki Abrahamu, aliangalia Abrahamu akamwongelesha mambo ya uzao. Even us, when we are claiming the blessings of the Lord, lazima tujue baraka za Bwana ni za vizazi. Tofauti na ufalme wa giza, utajiri wa ufalme wa giza haufikangi kwa kizazi. That's why the Bible says ni baraka ya Mungu utajirisha na haongezi na huzuni. Lakini baraka zingine na mafanikio mengine, that is in the book of what? Proverbs, Mithali, 10:22. 10:22.
Mithali mlango wa 10 na Mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Wala achanganyi huzuni nao. So wakati kanisa linainuka kiwango ya kutafuta baraka, do you know the reason why we don't give tithe? It is because we are running after riches. Tunakimbilia utajiri. But there is a difference between riches and blessings. Kuna tofauti ya baraka na utajiri. Kuna watu wako na utajiri lakini hawalali. Kuna watu wako na utajiri lakini wanatamani ni heri ningekuwa kama yule mzee wa Mwachabo ambaye anaamka asubuhi anachemsha mahindi yake na maharagwe kwa pale, badala ya kukaanga inafanywa 1 2.
Yes. 3.
Mnajua hiyo design ile unamiminia chumvi, sasa ile kukoroga ni 1 2.
2, 3.
Anatamani ningekuwa na maisha kama yule mzee wa Mwachabo kuliko maprado yako hapa, ghorofa iko pale, hatimaye unakuta huyo mzee anakutwa amejitia kamba, because there is a difference between a blessing na utajiri. That's what the Bible says, ni baraka ya Mungu inatajirisha.
Yes.
Sasa ili baraka ya Mungu iweze kukufikia wewe, kuna principle, kuna kanuni zilizowekwa ili ukapate kutajirishwa na baraka ya Bwana. Ndio sababu Biblia inasema pale mmelaaniwa. Anytime wakati tunakula, wacha niseme nisijitenge mimi kwa sababu nisijitenge. By the way, nilipojikuta nyikani na nikaona hapana, sistahili kuwa namna hiyo, nilienda Evans Gate, Evans Gate Nakuru, nikaenda nikakaa pale siku 5. Nikiwa pale namwambia Mungu, nimejikuta nyikani, Bwana sina baba, kumekuwa namna gani? Na kutoka pale nikaazimia ndani ya moyo wangu, kesho siku ya Alhamisi lazima niombewe na Apostle William Kimani. Nikaenda nikaongea na wale wasaidizi pale, wakaniambia ni ngumu, lakini wacha tukupeleke kwa Pastor Kalinde. Nikapelekwa kwa Pastor Kalinde, akaenda akaniambia, hai ni challenge sana kumuona Apostle. Kimbelembele nacho. Bwana asifiwe sana. Najua wakati mwingine vitu zingine lazima ung'ang'anie. Who am I kukutana na yule mtu jamani? Lakini elewa ya kwamba ilifanyika. Pastor Kalinde akaniambia sidhani. Mimi nilienda nikamwambia naitwa Reverend Gichuru kutoka Taita Taveta County na nimekuwa kwa maombi na ni leo nimekuja lunch hour hapa Kingdom Seekers pale center na nina tamanio la kukutana na apostle aweze tu kuniombea. Akaniambia si rahisi, lakini wacha tuone, in case utafahamishwa. Namba ya simu iko wapi? Iko hapo. Baada ya lunch hour kuisha, baada ya apostle kumaliza kuhubiri lunch hour, niliona tu napigiwa simu. Reverend Gichuru, mko wapi? Nasema niko hapa. We wapendwa, kuna watu wanaishi mbinguni duniani. Sasa wacha nianze kuingia ili nifike kwa ofisi ya apostle. Na nimebeba bahasha yangu. This is a seed. Nimebeba bahasha yangu. Kaenda nikajieleza kwake kidogo. Basi watu kama wale waendangi na propaganda. Unaongeanga neno moja nasimamia maneno 20. Basi kaniambia piga magoti nikuombee. Nikapiga magoti bwana. Nikawekewa mkono. Baada nimetoka pale nikasikia Bwana ananiongoza ya kwamba nenda kwa mtu fulani umfungulie moyo wako na umweleze na kuombee. Basi mimi nilitoka pale kadiri ya vile Bwana aliniongoza kwa kuokoa muda wangu, nikaenda kwa Pastor Nathan, Bishop Nathan Maina, kwa sababu tukiwa hapa siwezi kumuita Pastor, Bishop Nathan Maina, nikajieleza kwake, akaniombea, nikamwambia nimekuja kwako kwa sababu ya vitu viwili, nipate baba na nirudi nipate mahali pa kutoa dhabihu zangu, kwa sababu nilikuwa nimetatizika kwa utoaji wa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme wakati ambao tunakosa kutoa fungu la kumi, Biblia inasema ya kwamba tunajijengea ukuta wa laana, ukuta wa laana. There is no blessing there. Na sitaki kukaa hapo sana, sitaki kukaa hapo sana, lakini Biblia inasema mmelaaniwa. Mtu ambaye amelaaniwa, hakuna sauti za baraka nyingi zinaonekana pale. So if you want to be a blessed person, lazima ufanye mazoezi Ya kutoa fungu la kumi, na utoaji huu uwe unaendeshana na thamani ya Mungu katika moyo wako. Hakuna mtu ana mahitaji, lakini kinachotegemea ni uthamani wa Mungu ndani yako.
Amen.
Ili kuokoa muda wangu kidogo, naomba nisome katika ama nijiulize who to receive the tithe. Numbers 18 verse 21. Msomaji wangu niokoe kabla hao watoto wajaondoka hapa. There is an illustration I wanted to use. By the way, nani ambaye alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 6? Jumapili ni birthday yako. Nani katikatini mwetu birthday yako ni Jumapili tarehe 7 mwezi wa 6? Ndugu Amaton, wewe ulizaliwa lini? Tarehe 7 mwezi wa 6. Haya, Mungu akubariki sana. Asante. Bwana asifiwe sana. Who to receive the tithe? Numbers 18 verse 21 to 24.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao.
Walawi ni kabila moja kati ya kabila 12 za Israeli ambalo lilikuwa linaitwa Walawi. Ndio hawa Mungu anasema ya kwamba na Walawi nimewagawia. Nisomee.
Nimewapa zaka yote
Nimewapa zaka yote
katika Israeli kuwa urithi wao.
Katika Israeli kuwa Urithi wao.
Urithi wao.
Walawi ni makuhani. These are priests. It is the lineage of priesthood. Ni laini ya ukuhani. Mungu hakuwagawia urithi wowote, lakini aliwagawia ya kwamba watakuwa wanakula fungu za kumi kutoka kwa ndugu zao. So as we talk now, Waisraeli wakiwa kanisa, watumishi wa Mungu wapendwa, Mungu aliwapatia nafasi ya kula fungu za kumi. Kwa hivyo fungu la kumi unapolitoa usidhanie limeenda kwa Jehovah God.
Yes.
Ukinikuta kwangu nakula nyama ya fungu lako la kumi, uone ni Mungu anatafuna fungu lako la kumi.
Amen.
Fungu lako la kumi.
Amen.
Na mwingine akaharibu akasema, kama hutaki nikule, mpelekee. Tunataka kuaminika. Unataka kuaminika, hutaki Gichuru akule asije akatoa kitambi kama yule pastor wa Mombasa. Sasa mpelekee yeye. Na yeye hayuko, hana mahali, hana mdomo kama wangu wa kula fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. So na niwaambie kitu. Mchungaji ambaye amejipeana kwa huduma ni tofauti na mchungaji ambaye anafanya mabiashara. Hii kazi ni kubwa. Hii kazi ni kubwa. Lakini sasa kwa sababu ya unakuta kanisa percentage kubwa ni mkono birika. Kwani watoto watakosa kusoma tukiwa kwa madhabahu? Hey, nitakata tireji ama niombe kibarua ya kulima, ukute mchungaji anafanya nini? Analima ili mtoto wake afanye nini? Asome. Lakini the will of God ni kila mtu ambaye yuko ndani ya kanisa akiaminika na fungu la kumi imekutosha mchungaji na mahitaji yako.
Amen.
Ndio sababu Mungu alipoona ya kwamba mtumishi wa Mungu kama mchungaji unastahili kuwa na urithi wa sehemu ya kumi kutoka kwa ndugu zako, ndio sababu akasema huu ndio urithi nimewapatia kwa ajili ya mahitaji yenu. Unajua sisi si mapadri, mapadri ndio waoi, masista waolewi, lakini sisi tunaoa. Ukwanya tunaoa na watoto wako wanafanya nini? Wanasoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wapendwa, usijalishwe na hilo. The more tunaendelea, yale malimbuko nimeona hapa mwaka huu mimi sijayaona tena, na si ati mmevuna kuliko mbeleni. Hata mvua haijatosha kama vile imewahi kuwa ikitosha, lakini kwa sababu we are going somewhere, we are somewhere, tuko mahali tayari tumefika na tunasonga mbele. Nataka nikuhakikishia kwamba hata fungu la kumi mtatoa.
Amen.
By fire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata fungu la kumi mtatoa. Siwezi kuwa nahubiria watu na kuwaombea watu ambao wamelaaniwa. Haiwezekani. Lazima mtoe.
Amen.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Bwana nisaidie kuaminika na fungu la kumi.
Bwana nisaidie kuaminika na fungu la kumi.
Sasa Si mchungaji mmoja peke yake anastahili kula. Fungu la kumi linastahili kuwa ni chakula cha kuhani ama makuhani. Hapa tungekuwa na pasta mdogo na mnazileta vizuri, si hata yeye anaambiwa chukua sehemu hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kanisa sio one man show. Hapana, kanisa wakati hata ukisoma katika Waefeso inasema Mungu akawaita pastors. Kanisa hili linastahili kuwa na wachungaji. Kanisa hili linastahili kuwa na wainjilisti. Kanisa hili linastahili kuwa na maaposto. Lakini shida siku hizi ya ubinafsi iko juu sana. Iko juu sana. Hii nyumba ndio nimeheshimu ya kwamba kuna wachungaji ninalea hapa, kesho wataweza kuona ya kwamba hatustahili kugusa utukufu wa mchungaji, hatustahili kugusa heshima ya mchungaji. Sijui kama mnanielewa. Wacha niwe natapika hizi vitu kwa sababu tunasonga mbele.
Oh yes.
Hii nyumba nimeona nikiwa nalea wachungaji na it's a privilege. Wachungaji ambao hawawezi kugusa heshima ya senior pastor. Lakini nenda makanisa saa hii, makanisa ni migongano ya senior pastor na deputy pastor, ni migongano. Kwa sababu deputy pastor akisikia sifa wa mchungaji wetu ni mzuri, anaona ni mimi nastahili kuwa nashiriki hizo. Hizo ni mimi nastahili kuwa napokea. Hata kwingine nasikia wachungaji wanarogana. Sasa huku mnarogana kweli, mtagawa hii fungu la kumi vizuri kweli, mkule chakula ya madhabahu ni shida. Lakini nyumba hii, na ndio sababu saa hii mahali niko mimi siwezi enda kufungulia mtu kanisa. Eti mtu atokee kule niende nikambandikie madhabahu niite House of Abundance. Hakuna. Tukianza kufungua kanisa ni mwana ambaye umelea, ambaye amejua muondoko wako, amejua imani yako, amejua kile wewe unatakanga, hiyo tunaenda nalo namna hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Na aje uone anahubiri vizuri sana, anafanya deliverance vizuri sana, alafu afanye shakahola ingine. Because these are the cases. Mungu anisaidie kwa sababu leo nilitaka kumaliza somo hili, lakini wacheni niwaambie ile shida mnaona katikati ya makanisa, maimani mengine haijulikani ni ya kuzimu ama ni ya wapi. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye hakukaa chini ya mtu akawa mentored.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ambaye alienda chini ya nani? Sijui napenda kupeana mfano na chini ya Bishop Lai. Alienda pale kwa Bishop Lai, wakati Bishop Lai anahubiri, watu wanasimama wanashangilia, yeye badala ya kutamani lile neno limuingie na limbadilishe na limfanye kitu, yeye anatamani, yeye ningekuwa ni mimi nahubiri watu wanasimama namna hiyo. Kwa hivyo hata kama alikaa hapo miaka 6, hakuna kitu alitoka nacho. Alitoka hapo na tamanio ya vile na yeye atahubiri. Jamani, mwe mnakubaliana mimi nitiike moyo.
Amen.
Hata saa hii ndani ya kanisa hili wapendwa, ni vizuri ushike neno, ni vizuri ushike mwondoko wa kanisa, ni vizuri ujue kwa nini uko hapa.
Yeah.
Uko hapa ili ukapate kukuzwa, ili uwe kile ambacho Mungu anatufanya hapa saa hii.
Oh yes.
By the way, nilikuwa niseme hili jambo kabla sijamaliza, sijaanza kuhubiri. Sababu ya Mungu kukuleta hapa ni ili uweze kupanda kiwango kingine. Na itakuwa aibu sana ukae hapa miezi miwili, mwaka mmoja, lakini hata ukirudi mahali ulitoka, you are the same same person. It is very lost. It is very unfortunate. Kwa sababu uko hata hawa vijana wetu wa TTU wale mko hapa, hamwezi jua kwa nini Mungu aliwapa tamanio la kuwa hapa. Pengine mko hapa Mungu akufundishe kitu fulani.
Oh yes.
Kesho ukitoka hapa utaenda ukiwa na quality fulani ushapokea. Bwana asifiwe sana. Now, wacha niondoke hapa.
Amen.
Now, tithe is specifically 10% of our income. Now, wacha nikulete somewhere. Waisraeli walifika mahali, naomba nisomee katika in the book of Levites, kitabu cha mambo ya Lawi 27 verse 30, from verse 30.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 kuanzia mstari wa 30.
Kuanzia mstari wa 30.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote,
Ngoja, ngoja, I'm sorry, I'm sorry. Kuna kitu Biblia yangu imenikoroga nikabaki nyuma, lakini ningependa tuendeshane pamoja. 27 verse 30. Ni hapo hapo umesoma.
Mstari wa 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi,
Au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Sasa unajua ni vile msomaji wangu anapenda kukaa nyuma, ndio sababu microphone inasema nimevingwa hapa, ndio sababu waves zinakataa. Now, Mungu alienda to an extent, akaambia Waisraeli kama mtu amekula fungu la kumi, umetumia fungu la kumi haujalipa, na unataka kujisafisha, unataka kujiondolea lawama. Naomba kabla watoto wajatoka, tafadhali, kabla watoto wajatoka, naomba watoto 12 hapa, wale wakubwa wakubwa kidogo, vijana 12 hapa. Kijana mmoja ni coordinate mara moja iwe chap chap. Opio unaweza kunicoordinate vijana 12 pale nje, vijana 12 pale kwa ule mlango. Mungu alienda akavuka kiwango ya kutoa fungu la kumi, akaanza kueleza ya kwamba mtu akikula fungu la kumi na agundue ya kwamba nimekula fungu la kumi and I want, nataka kutengeneza na Bwana, utaenda uchukue fungu la kumi lile ulikuwa ulipe, alafu rudi utafute na 5%, 5%, hiyo ni fine.
Yes.
Hiyo ni fine, kwa sababu umegundua ulikosa kulipa fungu la kumi. Sasa huyu anapigwa fine, si mpaka awe tayari ni mtu ambaye anatoanga. Sasa unaweza piga fine mtu ambaye atoangi? Huyu hata hajafikia kiwango ya kupigwa fine, huyo ni wa kuachiwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Lakini yule mtoaji mzuri anaambiwa ya kwamba ukikuta ya kwamba hujatoa fungu la kumi, siku ile unaleta kwa Bwana hiyo fungu la kumi, unastahili uweke na penalty ya 5%.
Amen.
Endelea.
Tena zaka yote ya tano, tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo,
Kila apitaye chini ya fimbo,
sehemu ya kumi, watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
sehemu ya kumi, watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Nitafutie fimbo. Naomba fimbo. Kwani nakaanga vipi hapa kwako? Hakuna fimbo. Bwana asifiwe sana. I want to do a bit of illustration hapa.
Amen.
Sasa Waisraeli wale wafugaji, Mungu akaja kugundua ya kwamba hawa jamaa wanaingia kwa zizi la mifugo, mtu anatafuta kale ambako kakondoo kanamwaga makamasi from day one mpaka sasa hivi kuna miaka 3 bado kanamwaga makamasi, alafu anapeleka kwa Bwana ikiwa fungu la kumi. Akarudi akagundua ya kwamba hawa watu wanaingia. Good, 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 good. Akagundua ya kwamba hawa watu wanaingia kwa zizi, anaenda anatafuta kale kalizaliwa kakiwa kilema, akawezi tembea vizuri, kanatembea namna hii, anakamata, analeta katika nyumba ya Bwana, analeta kwa madhabahu ikiwa fungu la kumi. Mungu akawaambia huu mchezo hautaendelea. Akasema huu mchezo hautaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia wanatetemeka, wanaona hata kutandikwa na pasta. Hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akaleta system mpya ya jinsi ambavyo wafugaji watatoa fungu la kumi.
Amen.
Naomba mjifanye mbuzi. Sawa sawa. Mjifanye mbuzi mwende, lakini mtu asipige magoti, usipige magoti na usishike chini, lakini uiname. Na sijui kama Opio ako hapo nje bado. Nataka unipangie wao laini. Umewahi kuona vile mbuzi wanaingianga kwa zizi ama wanatoka kwa zizi? Wanatoka wakiwa wamefuatana. Wamefuatana. Naomba sasa uwakuje wote. Hizi ni mbuzi zinatoka kwa zizi, na sasa huyu Bwana Gechoro anataka kutoa fungu la kumi apeleke kwa Bwana. Mungu akawaambia kuanzia sasa, hii ndio system Mpya nimeleta. Haya, mbuzi, fungulia mbuzi watoke. Fungulia mbuzi watoke. Na nikigusa mtu na kijiti unaenda pale kando, pale kwa ile spika ingine. Haya, mbuzi zianze kutoka, zianze kutoka. Mchungaji, fungulia mbuzi. Wakaambia kwamba wakati wanatoka, utahesabu moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Haka ka 10 unageuza. Haka 10 ni kabwa ya 10. We. Hii ya 10 ni ya nani? Alafu naanza tena 1, 2, inaenda namna hiyo. Ile ambayo inaangukiwa na kijiti, tokeni nje mara moja, mbio mbio. Ile ambayo imeangukiwa na kijiti ikiwa ya 10, hiyo ni ya Bwana, iwe ya mbegu, iwe ni ile ambayo ulikuwa umelea. Haya, kwani mmeenda? Bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza. Ile ambayo itaangukiwa na kijiti ikiwa ya 10, hiyo ni ya Bwana. Kwa hivyo mambo ya kuingia kwa sisi na kwenda kutafuta tafuta ile ambayo utapeleka kwa Bwana, wakaambiwa mchezo waku hakuna. Ikiangukia ya mbegu, ikiangukia ile ambayo ulinunua bei ghali sana, ikianguka ile unapenda sana, hiyo sasa unageuza, hiyo ni ya Bwana. Hebu acha usikie kitu kingine Mungu aliwaambia hapo hapo kwa hiyo maandiko. Nataka unipangie mtu wa 10 awe ni kale kadogo sana. Nani mdogo hapo kuliko nyinyi? Mato awe ni wa 10. Ndio niwaonyeshe kitu kingine waliambiwa. Awe ni wa 10. Alafu na nikishahesabu 10, wale wengine msimame hapo. Nikishageuza ile ya mbegu, ile ya fungu la 10 ya Bwana. Haya, fungulia mbuzi watoke. Na mimi natafuta kupeleka kwa Bwana leo. Leo natafuta kwenda kupeleka kwa Bwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukishaka simama, simama hapo. Ukishakamata haka ya kwamba haka ndiko sasa kale kameangukiwa na mti akiwa ndiye ya fungu la 10, na kwa sababu napenda Mungu sana, unaangalia hapa iko kondoo ambazo zimejaajaa, kama ingine hapa ya mbegu hii hapa, naangalia ingine, kuna zile zimejaajaa na ile imeangukiwa na mti ya 10 ya kupeleka kwa Bwana. Unaangalia unasema, huyu ni Mungu wangu, siwezi peleka hii. Biblia inasema hivi, yule ambaye ulikuwa upeleke unaweka kando, yule ameangukiwa na kijiti. Alafu unaangalia unaona, badala ya nipeleke huyo, hai, hii kondoo ya kanisa sana, ya kanisa sana. Hii ndio nastahili nipeleke kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Unashika hiyo na ile iliangukiwa na kijiti, zote unapeleka kwa Bwana.
Kwa Bwana. Amen.
Nendeni mkakule mseto. Naomba sasa unisomee hayo maandiko katika ufahamu huo.
Mstari wa 33. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya.
Mungu hana shida. Yule aliangukiwa na kijiti akiwa wa 10, Mungu hana shida hata kama amekonda. Mungu hana neno na hilo. Mungu hana shida na hiyo ukipeleka yule aliangukiwa na kijiti.
Wala hatambadili.
Wala hatabadili.
Na kama akimbadili na yoyote,
Na kama akimbadili, yani Biblia inasema kwamba hata kama yule aliangukiwa na kijiti ni mbaya, hautambadilisha. That is a command. Hilo ni agizo la Bwana, hautambadilisha. Na kama akimbadilisha,
Na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili,
ndio, ndipo wote wawili,
huyo na huyo waliobadiliwa,
huyo na huyo ambaye ameona huyu ndiye anastahili kupelekea Mungu,
watakuwa ni watakatifu,
watakuwa ni watakatifu,
hatakombolewa.
Hatakombolewa. Haleluya! Patia Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Amen. Leo sitaguza hizo zingine, nitamaliza na fungu la 10 peke yake, alafu tutakuwa tumemalizia hapo. We return that portion from what the Lord has blessed us with. Tunarudishanga hiyo fungu la 10 kutoka kwa kile Bwana alichotubariki nacho. When you choose to give more than 10% is counted as love for God offering. Sikia.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuja na imani yake, na nakumbuka alikuwa mshirika wangu kipindi fulani, akawa wa rohoni sana, akasema ya kwamba hii fungu la kumi ni sheria, and the Bible says that we are above the law, kwa hivyo nastahili nitoe juu ya sheria. Lakini uzuri sasa nimewaeleza hapa, hakuna agizo limekuagiza kutoa more than 10% in the name of tithe. Hakuna agizo limetufunga, lakini ukiona ile sehemu napeleka ni kidogo, ama ile sehemu napeleka imekonda, kwa sababu ya vile unapenda Mungu, out of your love to God, unaweza kuongezea kile unataka. Lakini Biblia inasema ya kwamba ile fungu la kumi na kile umeongezea zote peleka. So unaweza sema mimi nitakuwa nalipa 15%. Hayo ni maamuzi yako na yanatokana na nini? Na vile unapenda Bwana. Si maandiko, si hapa tumesikia kwamba ukiona utapeleka huyo kondoo umbadilishe na mwingine, hiyo ni kwa hiari yako. Kwa hivyo chochote unapeleka zaidi ya 10%, hiyo inahesabiwa kama sadaka ya upendo kwa Mungu wako.
Amen.
Kama tunaelewana sema amen. Amen. Kama tunaelewana sema tena amen. Amen. Now in the New Testament, Paulo aliongelea habari ya fungu la kumi, lakini aliliongelea kwa njia ya pekee sana. In the book of Galatians 6 verse 7, Wagalatia 6 mstari wa 7. Na kabla tujasoma mstari wa 7, nataka tusome mstari wa 6.
Wagalatia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 6 na wa 7.
Kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake.
Umeanzia mstari wa ngapi?
Mlango wa 6 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Yaani Paulo akiongea habari ya fungu la kumi, he was talking about tithe. Alikuwa anaongelea fungu la kumi. Akasema na Mkristo ambaye anaombewa, Mkristo ambaye anafundishwa neno, Mkristo ambaye anahudumiwa, si tu fungu la kumi. Hapa dada Solvin, Bwana asifiwe. Dada Solvin, Bwana asifiwe sana. Wanibona? Nipungie mkono kama unaniona. Hapa ni pale ulikuwa unaniambia nitafute mtu wa kando ajiachilie. Nitaiachilia hivyo hivyo. Mkisema nataka kula mali zenu hivyo hivyo. Elda, Bwana asifiwe sana. Paulo anasema ya kwamba na mtu anayefundishwa neno amshirikishe yule anayemfundisha, yule anayemwombea katika mema Yote.
yote.
Yaani Paulo anamaanisha kwamba ukileta bahasha ya fungu la kumi hapa, usianze kusema kwamba pastor wangu tumefunguana, tumemalizana. Na zile nduma umeletewa na yule shemeji yako kutoka Kishamba, mbona hujaleta mbili kwa nyumba ya anayekufundisha neno? Sijui nitaenda nyumbani na njia gani, lakini hii
Amen, amen.
Hii tumekuja nayo. Yaani Paulo anasema na anayefundishwa neno amshirikishe anayemfundisha kwa mema
yote.
Unaenda unakutana na mapaupau, unasema kwamba wacha ninunue manne itatosha jamii yangu, na pasta naye nimnunulie tatu.
Amen.
Wewe ukisikia kama naongea ndoto, kuna watu hapa kila mwezi lazima alete shopping kwa nyumba yake.
Amen.
Ukitaka kusema nataka kulishwa, ni sema sema. Kwani ni nani utalisha? Kwani ni Gabriel utalisha? Si mimi. Kuna watu hapa ametoa fungu la kumi, ametoa fungu la kumi na lazima tuone box inaletwa.
Hallelujah. Amen.
Hamtakangi niongee hii, nitaiongea leo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yaani haustahili kuishi na sheria na mchungaji wako, lakini unastahili uishi na yeye kwa upendo.
Amen.
So unaweza kumshirikisha chochote kizuri Pastor. Nasema mchungaji. Niko na washirika hapa wengine wametokea kwa AIC. Niko na washirika hapa wengine wametokea kwa dini zingine ambao they are very good in that. They are well taught about that. Now, when we talk of tithe, sasa hii si ya mtu ambaye hata atoangi. Kama wewe utoangi fungu la kumi, hawezi kushirikisha mchungaji wako kila kitu because that is, hiyo ni kama inakuumiza. Hiyo iko juu yako, hauwezi, hiyo haiwezekani kwako. But that is the way Paulo alifundisha habari ya fungu la kumi. Juzi mwezi uliopita, mwezi huu wa tano, nilikuwa kwa askofu wangu Bishop Mogo kule Kirinyaga. Wale walijua nilienda huko, nilikuwa huko na nilishangaa baadhi ya mazungumzo tulikuwa na wao, mke wake akitokea kusema watoto wangu walikuwa wananiuliza, na yule mchungaji, yule ndugu alikuwa anatuletea maziwa. By the way, my dear brethren, mimi siwezi enda nyumba ya askofu wangu mikono mitupu, siwezi. Kwa hivyo nilipookoka 1999, mwaka wa 1999 nilianza kwenda kwa askofu Meru Town. Nilikuwa naishi Meru Town, nabeba maziwa ya mahali nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga mifugo, nabeba maziwa na kibuyu napeleka. Sasa wananikumbusha mwezi huu wa tano mwaka huu wa 2026. Wale mtajaliwa kufika kwa askofu wetu Bishop Mogo saa hii, nenda ukute kitchen yake amejenga hapo nje ya mabati. Aliniambia, ndugu Gichuru, hii nyumba nilijenga na lile fungu la kumi ulileta.
Amen.
Wakati naenda kwake nilienda nikafanya oda ya maziwa lala pale soko ya zamani 5 liters. Nimeenda nimeibeba hivi naenda kwa mzee. Kwa hivyo usiponifanyia usidhania kwamba sifanyangi, mimi nafanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na sisemi mimi, nasema kwa sababu hata by the way wale wananikumbuka nikiwa chini ya Bishop Mzai Redeemed 2024. Siku ya Jumanne na Ijumaa ilikuwa ni siku ya kufua nguo zake na mke wake na kuzipiga pasi. Unakumbuka? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, mkiona mimi vile nilivyo ni kwa sababu ya matendo yale ya wema, kushika neno. Na hii haiwezekani na mtu ambaye atoangi fungu la kumi. Wewe unakula kila kitu, wewe unakula kitu hauwezi zidisha ukafika hapo. So Biblia inaonyesha kwamba Paulo akiongea na Wagalatia alikuwa anawaonyesha kwamba mtumishi wako, wacha niseme mtumishi wako, nianze kujielekeza vidole sana, lakini nakufundisha hata ile siku utatoka hapa, nenda na hiyo tabia, itakufungulia milango, Itakufanya mtu wa pekee.
Amen. Amen.
Wapendwa, tendo la kutenda wema, tendo la utoaji, tendo la ukarimu ni tendo lingine la pekee, Huwa linaguza mbingu kwa kiwango kikubwa sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama kuna point nyingine imebaki ama nimalizie hapo. Check kama kuna point nyingine imebaki. Kura baba shanda. Giving tithe recognizes the law of God has provided. Yaani unapotoa fungu la kumi wewe unatambua ya kwamba God ni wewe umenipatia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
One time after Abraham overcame the battle, he gave his 10% to Melchizedek. Wakati mmoja Abrahamu alipoenda akashinda vita, akauliza nao, naweza fanya nini kwa Mungu wangu? That is Genesis 14:19 to 20. Akasema naweza fanya nini kwa Mungu wangu? Akaangalia mali yake yote akatoa fungu la kumi. That is to recognize that it is God who has given you victory. That is appreciating your God. Nikukumbushe kitu alafu ufunge Biblia yako. Abrahamu alipoambiwa na Mungu, nitolee sadaka ya mwanao, akabeba mwanawe Isaka. Sijui kama Sara alikuwa anajua hiyo, ijaandikwa pale. Akabeba mwanawe Isaka akaenda na yeye akaingia katika mahali alikuwa anaenda kutoa sadaka. I think it is Mount Hebron. I am not sure. Akaenda kutoa mwanawe sadaka, akasaidiwa na mwanawe kusongesha.
Zile kuni, wakaleta kuni pamoja, wakaleta kuni pamoja. Naona mtoto wake akimsaidia. Bado sijaweza hilo, lakini najua Mungu hatanijaribu na hilo. Isaka anamsaidia kuleta kuni pamoja, kuleta kuni pamoja. Nafikiri wakati wa hakukuwa na ndimi, pengine mwanawe walikuwa wananena na ndimi wakifanya hivi. Na ghafla mambo yakabadilika. Abrahamu akamgeukia mwanawe, na mwanawe anamuuliza, "Daddy, tuko na kuni, naona tuko na kisu, dhabihu iko wapi?" Abrahamu anamwambia, Mungu atapeana, God will provide. Lakini Isaka mwanawe mara moja kaona babake amemgeukia na kumkamata na kumfunga miguu. Oh my God. Tunahitaji kuokoka tena.
Asante.
Tunahitaji kuokoka tena. Mungu atusaidie.
Amen.
Yaani wapendwa, bado tumeshikilia sisi, tumejishikilia, tunahitaji kujiachilia. Mungu atusaidie. If you are not able to give 10%, what if Mungu akikuitisha mwanao kama Abrahamu? Gideon, hata kama hayuko atakuja. Mungu akuitishe mwanao. Abrahamu akageukia mwanawe, kamfunga miguu, kamfunga mikono, akamlaza juu ya kuni. Oh my God. Akachukua kisu, wakati anataka kate mtoto wake kichwa, kate shingo. Hey, shalabalabalabala. Malaika katokea mbele yake akamwambia, "Abrahamu, Abrahamu, usimdhuru mwanao." Na kama tunahitaji kuokoka tena, Mungu atusaidie.
Amen.
Tunahitaji kufunguliwa macho tena, tuone ni nini Mungu anataka kwetu.
Amen. Amen.
Kama haka Newton kanagonjekaka mpaka nashindwa kula, nashindwa kula, nalala nikienda kukaangalia, nakashikilia kaneema vizuri. Kwanza vile kamezoea kulala macho yakiwa wazi. Wapendwa, kama ni wokovu unataka kusema hapo sijafika, hapo sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia Abrahamu, "Abrahamu, Abrahamu, usimdhuru mwanao. Angalia mbele yako yuko mwana kondoo." Sijui wakati Abrahamu anafungua mwanawe miguu, mwanawe sijui alikuwa anamwangalia namna gani. Unajua kama ni hii kizazi ya saa hii mnaheshimiana hapo hapo, hata mwezi kutokea hiyo pori pamoja. Hii kizazi ya saa hii ukidhania ni hii watu wakubwa, hata kaka kadogo huwezi ukatishia hivyo mkaenda njia moja. Kila mtu atatokea pori na njia yake. Mimi naona kama Isaka walitokea pamoja, na kitu kinanithibitishia walitokea pamoja. Kumbuka mtu anaitwa Jefitha, nakula muda wenu. Mtu anaitwa Jefitha is the only person ambaye amenakiliwa hapa, alikatakata mwanawe akatoa sadaka. Amemwambia Mungu, "Ukinishindania hii vita, chochote kitanilaki kwa lango la boma yangu nikiingia, nitakutolea sadaka." Jefitha akienda kuingia kwa boma yake, ni binti yake, the only daughter, the only child, ndiye anakuja kirukaruka, "Daddy umerudi, daddy umerudi." Jefitha akararua nguo zake, akauliza, "Mwanangu, kwa nini umenifanya hivi?" Binti yake akamwambia, "Daddy, usijali, ulichomwahidi Mungu fanya hivyo." Na alipojua kile Jefitha aliahidi Mungu wake, akamwambia, "Daddy, kitu nakuomba, nipatie miezi 3 niende niagane na rika langu, alafu nije ufanyie Bwana kile ulichomwahidi." Wapendwa, uungu unataka kujinyima. Mungu atusaidie.
Amen.
Kuna vitu vya Mungu ukifunguka macho kama hivi naachilia saa hii, kuna vitu vingine hazitakufunga miguu.
Oh, yes.
Sinaomba tuokoke kuanzia leo.
Amen.
Sinaomba tufanye maamuzi mengine ya kiungu kuanzia leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni somo la fungu la kumi, lakini utaelewa ya kwamba fungu la kumi limebeba maisha yako na Mungu.
Amina.
Unashindwa kutoa kwa sababu you are yourself. You are whom you are.
Yes.
Uko yule uliye. The love of God in you iko chembe chembe tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Sema, "Mungu nisaidie." Malaika akamwambia Abrahamu, "Usimdhuru mwanao, angalia mbele yako yuko."
Dhabihu, akamtolea Bwana sadaka. Isaka karudi nyumbani. Nenda usome Biblia, inasema ya kwamba baada ya hapo malaika akamtokea mara ya ngapi? Mara ya pili. Amekuja mara ya pili na ujumbe gani? Oh my God. Amekuja kumwambia hivi, Abrahamu, kwa kuwa haukujizuilia kutoa mwanao sadaka, na wewe kuanzia leo uzao wako nitawapatia malango ya adui zako. That's a very precious promise. Kwa kuwa haukujizuia kumtoa mwanao, uzao wako. Nilisema Mungu wetu ni Mungu wa kizazi. Akikuangalia wewe anaona uzao. Mtu akutanie na mambo yote lakini asikutanie na kizazi chako. I'm sorry to say so. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale wanaume wako hapa, hata mama akitoroka, hata atoroke na watoto, hakikisha watoto wako wako salama.
Oh, yes.
Hakikisha, hey, hakikisha watoto wako wako
Hey. Salama.
That is your future. That is why you came on this earth. Ulikuja kufanya nini? Si ulizaliwa wewe? Ndio sababu uko hapo. Sasa na wewe, our God is a God of multiplication. Na wewe unafanya nini? Utaacha nini? Unafanya nini? Linda watoto wako. Linda watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata yule ataharibika haribike, lakini ukiwa umetumia juhudi zako zote mbele za Mungu ya kwamba I stood with my seed.
Amen. Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizia, hii ni mbaya sana, lakini wacha niseme initoke. Siku moja tulikuwa na discussion na mke wangu, tukawa tunaulizana, lakini wewe ukienda, wewe unaweza oa? Wewe ukienda unaweza olewa? Bwana asifiwe sana. Tuko kwa injili ya fungu la 10. Sasa, nikamwambia mke wangu, mimi ukienda, lakini kwani umeanza kulia? Nikamwambia, lakini ukienda, sijui kama nitaoa na harusi ama nitamwambia hebu tuombewe tuje hapa tujaribu, sababu ukitesa mtoto wangu, ukitesa mtoto wangu, sijui kutaendaje. Hiyo biashara itabidi tufunge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because I'm talking this out of my heart because I value children. I value children. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama kuna mzazi hapa, unaweza achilia mtoto wako ateseke ukiwa uko na pesa. Hata Biblia inasema ya kwamba mtu mbaya asiyeshughulikia familia yake. Kwa hii nyumba hii, kama wewe ni mzazi, hiyo ni ya siku nyingine, tuachane na hiyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
But I'm saying our God is a God of generation. Malaika akamwambia, from today uzao wako nitawapatia malango za adui zako. That is victory. That is victory. Generational victory. Generational victory. Kama hujajikuta na uaminifu wa kutoa fungu la 10, njoo hapa nikunyoshee mkono. Ama niwaombee huko. Acha niwaombee huko. Acha niwaombee mkiwa huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyumba hii lazima tupate breakthrough ya kutoa fungu la 10. Hata kama uko mgumu namna gani, hata kama uko wenu ni wa super glue. Lazima leo tupate breakthrough katika kutoaji wa fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Si kwamba nataka nikule, lakini nataka ubarikiwe. Nataka utoke chini ya laana. By the way, usipokuwa mtoaji wa fungu la 10, hata umakini na kile Mungu anakubariki hauna. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame tuinue mikono yetu.